Blue's got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
But kwanza karibu kabisa Ssaru.
Asante.
How do you feel to be here kwenye Mambo Mseto?
I feel awesome. Yeah.
Unajua umekaa na mzade.
Najua.
How does it make you feel?
Feels good.
Anyway, karibu. Mafans kwa muda mrefu walikuwa na kiu ya kuweza kusikia and it's a good thing kwamba right now you're back on the airwaves na haujakuja baridi.
Yeah, for sure.
Umekuja na vitu kadhaa moto, lakini kabla hatujaanza kusikia kuhusiana na miziki ambayo umeandaa, ni vizuri kuweza kupata kurasa kadhaa za watu kuweza kufahamu wasioyafahamu kuhusiana na Ssaru kama Ssaru. So mimi nitakutake back, nataka nikurudishe nyuma kidogo, nataka kupeleka darasa la 8 pale ushamaliza class 8. Ulimalizia kwanza class 8 ulisomea wapi?
Shule fulani inaitwa Marasi kwa Maungu.
Maeneo ya Maungu.
Yeah.
How was life in Maungu when you were in class 8?
Okay, since nilikuwa mkaaji wa huko, unajua the more unakaa mahali, the more unazoea surrounding, una adapt to situations zenye ziko huko. So for me huko maisha ilikuwa tu normal, like yeah, I lived a normal life, but though shule yetu kuna venye like haikuwa, sisi si watu wa group of schools, unajua. Hizo ni zile mashule za kanjo, so yeah, ilikuwa tu na nilikuwa naishi tu maisha average tuseme. Nakula, nalala, naamka, navaa nguo zangu za yellow na green, naenda shuleni.
Yellow and green. Hiyo ndio kwa sare ya shule yenu. One thing unaweza sema kwamba your life in Maungu ilikufundisha kikubwa ambacho uko nacho mpaka leo, labda kimekusaidia na kuweza kutengeneza wewe kama kuwa Ssaru, ni kama kitu gani ambacho ulijifunza kipindi hicho?
Kule kwetu kulikuwa si mahali kwenye kuko developed vile utapata ati sijui kuna kazi kule. Kule ilikuwa either unajua ni ushago ushago, despite the fact that iko along the Mombasa Nairobi highway, but ilikuwa si like town yenye imedevelop sana, so huko hakukuanga na majob. So most of the people wenye walikuwa wanamaliza shule huko wanabaki tu mtaani, like there's nothing to do. So mi ile ku grow up nilikuwa naona kuna watu ambao wamesoma mbele yangu, wamemaliza mbele yangu, so nilikuwa naona vitu zenye zinaendelea. But for me and my family, I think after kuona hivyo pia sasa hatukutaka ku get comfortable. After mimi nimemaliza shule, nilitoka huko, so nikakuja actually nilitoka huko kitambo nikihama shule. But kitu moja nilijifunza nikiwa kule ni usikuwe kwa comfort zone pale kwenye huko, unajua hata kama unakula unalala, endelea kutafuta zaidi. So mi ilinijulisha kwamba sifai kukaa mahali pamoja. Pale mahali ambapo pesa iko ndo tunaendea, unajua.
Okay, ukiwa huo udogoni, najaribu kumpatia msikilizaji picha ya Ssaru. Unajua nasikia Ssaru, unajua tu ni msanii fulani ambaye anawakilisha madem kwenye rap na mziki ambao unafanya. But kuna watu wengi sana pia hawaelewi kuhusiana na Ssaru na pale mahali ambapo umetokea.
Yeah.
So ukiwa kipindi hicho ndipo wakati ambapo ulijidiscover na ukaona kwamba uko na potential ya usanii. Ulikuwa unachana, ulikuwa unaimba, ama ulijipata kwenye mazingira gani ya kuweza kukuza hichi kipaji ambacho uko nacho leo hii?
Nilianza ku I think okay, mi nilikuwa msee mwenye naimba kwa PPI.
Asijua PPI?
Hizi sessions za kama unapatanga kuna morning devotion, watu wanakusanyika, mnafanya worship nini nini, a small prayer and then everybody goes back to their classes. So sisi yetu ilikuwa inafanyika every Friday. So silikuwa hicho ndo kilikuwa sasa yani nikaa section ya Wakristo, Waislamu wakienda msikitini, Wakristo wanaingia PPI. So mi nilikuwanga mtu wa kuandika mangoma za praise and worship. Yeah, I used to write ndio niperformie wasee mbele ya class, unajua. Alafu saa ile kujichocha, watu wanakutambua, huyu ndo anakuanga msanii wetu wa shule.
Hiyo ni primary ama high school?
I was in primary school when I was in class 6 I think. Ndo nilikuwa sana ile courage ya kuimbia wasee nini. Nilikuwa paka sasa nikakuwa serious sasa nikaingia hadi CU. Nikasema yenyewe huu Mungu lazima tumuimbie.
So ulikuwa unaimba enzi hizo ama ulikuwa bado unachana tu?
Nilikuwa naimba tu. And then now my
Oh, so you're also a good singer.
Yeah, I can say I can try. Naweza sema tu hivyo.
Ulikuwa unaimba?
Yeah, nilikuwa na try. Unajua, ni ile niko mdogo, so afu venye nimekuwa pia sahii siwezi sema ati naweza imba kwa sababu kuna watu wanaweza imba zaidi yangu, lakini naweza.
Aha. Okay. Okay.
So when I was in class 6, I guess my brother, my big bro was in I think high school. Sa unajua yeye akili yake imechanuka, so alikuwa akienda shule anakuja na ma playlist. Si huko tulikuwa tumekufanga na mangoma za Facebook, Facebook, Twitter.
Aha.
Nakuja anajulisha, ah, we kuna mangoma zingine apart from si tumekufa na Kigoma.
Aha.
Yeye anakuja anatukumbusha, unajua kina Lil Wayne, kuna watu wanaitwa kina Nicki Minaj wako majuu wanatoa ngoma za maana, unajua.
Ah. Eh.
So ndo hapo sasa culture ya hip hop ikaanza kuniingia sasa.
Aha.
So yeye pia alikuanga anatamani sana kukuwa msanii. So like alikuanga paka na lyrics book. So akienda shule alikuwa anaiacha home.
You're talking about your elder brother, right? Aha.
Yeah, his name is Fidel. So akienda shule alikuwa anaiacha home, so mi na mi nilikuwa napita nayo.
Aha. Ah.
So nikiwa ile nilikuwa tu mashughuli zangu na rap nini na practice.
Aha.
So ndo nikakujanga kujua kumbe naweza rap pia. So sasa hapo hivyo uPPI ukaanzanga kunitoka kidogo.
Aha.
Snoop Dogg ukaniingia.
Aha, sasa ndo hapo sasa kukazaliwa yani kipaji cha michano cha rap.
Yeah. So now I started rapping sasa. But sasa sikuwa naandika ngoma zangu mi mwenyewe. Nilikuwa naimba mangoma za kina Nicki Minaj.
Ah.
Nicki Minaj used to be my biggest role model back then.
Ah. Aha.
Mpaka sahi, I guess.
Aha.
Yeah.
Why Nicki Minaj and what are the things ambazo unaweza sema kwamba yani uliziona kwa Nicki Minaj ambazo uliziona kwamba unaziweza na ungetamani kuwa zaidi yake au kaa yeye?
For me, I think she's a legend because alikuwepo kabla hata nimjue. Na nilipomjua nilimpenda immediately. Like si ule mtu mwenye nilikuwa nangoja nisikie ngoma zake mbili.
What about her lifestyle? What about her lyrical prowess na vitu kama hivyo hapo?
She's hardcore. Yani ni mtu huwa ana go hard sana kwa bars zake. Despite the fact that sometimes she's naughty and stuff, but she's a creative and unajua it's a free
Despite the fact that she's naughty and do you think kwamba wewe utajiclassify ama kujidefine kama hardcore katika mistari yako na labda yeye ama unajiweka wapi? Unajiweka wapi kwenye
I'm just a rapper. I can go hard. I can najua naweza legeza kiasi, so naweza legeza kamba hizo zangu sasa, hizo bars zangu zenye unaniambia ni hardcore, kuna venye naweza zifanya zikuwe soft kiasi, unajua?
Kulegeza? Aha. Okay, so yeye ame influence in a way kuweza kufanya Ssaru kuwa Ssaru na kile ambacho unakifanya, right?
Yeah, and she's still in the game up to now, unajua bado tunamsikiza, bado yupo, jina lake bado liko tu pale pale, so
She is your role model, yes, but I'm sure kuna vile vitu ambavyo unaweza sema kwamba ningekuwa na uwezo ningemwambia arekebishe hivi yale ili Nicki Minaj awe better. Ungemwambia arekebishe nini?
I think okay, kitabia I wouldn't say ati ako na tabia mbaya sana, but some of her videos zinakuanga like so so dirty. You know?
Eti.
Yeah, anakuanga na video zingine zenye ziko, but at the end of the day mi pia siwezi mblame kwa sababu sio lazima tuo kama unaona ni chafu kwa mi watch, unajua?
Haha.
Sasa like okay, because sidhani kama kuna kitu naweza mkosoa actually, because it's a free world, video zake ziko tu sawa.
Ssaru, unameza maneno sana. Kwa ufupi, Ssaru, kile ambacho umejaribu kusema kwamba unamkubali ni role model, amekutengeneza na kufanya uwe vile uko na kuweza kutengeneza kipaji chako, kwa sababu at least you had someone to look up to.
Yeah, true.
And she is of course a legend na always relevant.
Na sijapata sababu ya kumkosoa.
But ya kumkosoa. Ila naona umesema neno dirty kwamba video zake ni dirty.
Yeah, anakuanga na video chafu, yes, zingine, si zote.
Si zote.
Zingine ni chafu, but ndo nasema bado siwezi ati mkashifu kwa hilo kwa sababu video hizo hajatolea watoto wa.
Ladies and gentlemen, we have Sylvia Ssaru. Hilo ndo jina lake rasmi, lakini ukimuita Ssaru ataitika kama kawaida kwenye Mambo Mseto Show ambayo inakupatia burudani. Na leo mahojiano najua kwamba yatasisimua sana, ila huu ndo mwanzo tu. Kurasa ya kwanza tumefungua chapter ya kwanza ya Ssaru, bado tunakuja hadi kwenye chapter ya mwisho na zile ambazo zinaendelea, kwa sababu hichi kitabu ni kikubwa sana na kila kurasa itafunguliwa. Kwa hivyo kaa mkao wa kula kuweza kupakua ule utamu ambao ni pamoja na kazi ambayo ameitoa inajulikana kama Rumba ya Ssaru.